Siku ya leo tutakuwa tunajifunza vita dhidi ya roho fuatilizi kwenye maisha. Vita dhidi ya roho fuatilizi kwenye maisha. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema the battle against monitoring spirit. Battle against monitoring spirit. Siku ya leo tutakuwa tunashughulikia roho fuatilizi kwenye maisha yetu. Roho fuatilizi kwenye maisha yetu. Sema roho fuatilizi. Sema roho fuatilizi. Kimsingi haya mambo ambayo tunajifunza ni siri za msingi za kiroho. Mtu yoyote ambaye amefanikiwa kiroho au mtu ambaye amewahi kupitia changamoto kadha wa kadha za kiroho lazima awe anajua haya mambo ambayo ninazungumza. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Haya mambo ambayo ninayafundisha ni mambo ambayo yanaweza yakaamua ushindi wako wa kiroho au mwendo wako kiroho. Naomba mtu wa kamera uwe serious please. Amen. Kwa hiyo haya ni mambo serious ya kiroho kwa mtu yoyote ambaye anataka kutembea na Mungu, anataka kutembea kwenye ushindi na Mungu, lazima awe anafahamu haya mambo, kwa sababu shetani mara zote anatembea kwenye ujinga wa mtu. Ili amwangushe mtu, anatembea kwenye ujinga alionao. Anatembea kwenye nini? Kwenye ujinga alionao. Silvanus, kakae kwenye kamera. Israeli, ondoka hapo. Amen. Israeli, ondoka hapo. Mwachie Silvanus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunapozungumzia roho fuatilizi, tunazungumzia roho ambazo zinafuatilia maisha ya mtu, zina track maisha ya mtu, zinafuatilia nini? Maisha ya mtu. Tunaposema roho fuatilizi, ni roho ambazo zinafuatilia maisha yako. Shetani kabla ya kukushambulia lazima akufuatilie. Shetani kabla ya kumshambulia mtu lazima amfuatilie. Kwa hiyo shetani hawezi akashambulia mtu isipokuwa jambo la kwanza amemfuatilia. Amefuatilia nini unafanya, anafuatilia nini unataka kufanya, anafuatilia wapi unaenda, anafuatilia unaenda na nani. Kwa shetani hawezi akamshambulia mtu kabla ya kwanza kufuatilia maisha yake. Kwa hiyo atafuatilia chochote kwenye maisha yako mpaka amekupata. Na nitakuonesha vitu kadhaa kwenye maandiko. Nitakuonesha vitu kadhaa kwenye maandiko. Amen. Angalia Zaburi, tuanzie Zaburi ya 7 mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 7 mstari wa kwanza. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Uniokoe na nani? Na wote wanaofanya nini? Wanaonifuatia. Kwenye kanuni za jeshi, kama mtu ameshaenda jeshini, moja ya kitu ambacho wanajeshi kabla ya kwenda kushambulia mji au kushambulia nchi au kushambulia kitu chochote, jambo la kwanza wanalolifanya ni kwenda kufanya survey ya huo mji, survey ya kuangalia ni nani ana ushawishi kwenye huo mji. Kwa hiyo shetani hawezi akashambulia mtu kwanza kabla ya kupeleleza huyo mtu ni nani, anaishije na anafanya nini, kwa sababu shetani anaelewa kanuni zote za kijeshi. Shetani anafahamu kanuni zote za kijeshi.
Na kama mtu ambaye ameokoka haelewi kanuni hizi, anaweza akawa muathirika wa mashambulizi ya kiroho, kwa sababu shetani anaweza akamtumia kwa lolote saa yoyote. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Tunaona Daudi anaomba, anasema uniokoe na wote wanaonifuatia, uniokoe na wote wanaonifuatia. Nisikilize, kabla shetani hajaja kwako, lazima kwanza akufuatie. Lazima afanye nini? Akufuatie. Kabla shetani hajaharibu huduma yako, lazima akufuatie. Okay, nikufundishe kitu kimoja kwenye lugha rahisi zaidi. Tunafahamu kamera, tunaita CCTV kamera. Kamera ambazo zinafuatilia mazingira ya nyumba, mazingira ya ofisi. Hata ukienda kwenye baadhi ya ofisi utaziona hizo kamera, zinaitwa CCTV kamera. Wangapi wanazifahamu hizo kamera? Amen. Sasa rohoni pia kuna CCTV kamera. Shetani ana CCTV kamera na Mungu pia ana CCTV kamera. Kazi ya CCTV kamera ni kufuatilia huyu mtu aliyeingia ofisini ni nani. Sometimes kuna ofisi ambazo zinakuta zimefungwa muda fulani, then kunakuwa na kamera pale, na zile kamera zinaweza zikawa monitored kwa njia ya simu. Kwa hiyo mtu ameweka kamera mahali, alafu yuko nyumbani kwake anafuatilia kitu gani kinaendelea kwenye ofisi yake kupitia nini? Kamera. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo kama yuko nyumbani anajua matukio, anajua ni nani aliingia ofisini muda fulani, anajua ni nani alipita kwenye nyumba yangu muda fulani. So kama kuna kitu ambacho hakikutakiwa kuingia, atakiona pale, atapitia zile footage, ataanza kuangalia ni nani aliingia, ni nani alitoka. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo shetani yuko very sensitive kwenye haya maisha. Unanielewa? Kuna siku hizi pia kuna vyombo ambavyo vinatumika kutrack magari. Kwa mfano, gari lako unataka kujua liko wapi, nani analiendesha, ikoje. Kwa hiyo kuna kifaa unaweza ukakiweka kwenye gari. Kwa hiyo kwa kutumia hicho kifaa unaweza ukajua gari lako sasa hivi liko Mbeya. Umenielewa? Kwa hiyo kazi ya kile kifaa kinaitwa tracker. Kazi yake ni kufanya nini? Kutrack gari yako. Kwa hiyo linaweza likakuonyesha sasa hivi gari yako mtu anayeendesha yuko nalo Miuji. Gari lako mtu anayeliendesha sasa hivi yuko Sabasaba. Kwa hiyo kile kifaa kinakupa notice ya kwamba gari lako liko wapi, chombo chako cha usafiri kiko wapi. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo kile kifaa kina monitor gari yako. Kwa hiyo shetani akitaka akupate kwenye maisha, moja ya kitu ambacho anakifanya anakumonitor. Anafanya nini? Anakumonitor. Na kila mtu ambaye ameokoka, shetani kwa mbali anamwangalia. Shetani kwa, na nisikilize, monitoring spirit sio roho ambazo zinafuatilia tu watu ambao hawajaokoka, zinafuatilia hata waliofanya nini? Kwa sababu shetani kama simba aungurumaye anatafutaga ni nani apate kumeza. Kwa hiyo shetani hatulii. Waraka wa pili wa Petro 5:8. Hatulii, anatafuta nani ameze. Kwa hiyo anaanza kuangalia strength yako, anaanza kuangalia uwezo ulionao, anaanza kuangalia akili ulionayo. Kwa shetani anaweza akafuatilia uwezo wako wa kiroho. Ana monitor, huyu mtu alikuwa anaomba masaa 3, sasa hivi ameacha kuomba masaa 3, amepunguza, anaomba masaa 2. Tena ataendelea kufuatilia. Sasa hivi haombi tena masaa 2, anaomba lisali moja. Sasa hivi haombi lisali moja, anaomba nusu saa. Kwa sasa hivi tunaweza tukaanza kutuma mashambulizi. Kwa shetani ana uwezo wa kukutrack, wa kukufuatilia. Sasa hivi anaongea na mtu fulani, sasa hivi fulani amekuwa rafiki yake. Okay? Kwa tunaweza tukamtumia rafiki yake yule kuingia kwenye maisha yake. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa tunapozungumzia Monitoring spirit tunazungumzia roho ambazo zinafuatilia maisha yako na zina record maisha yako, kama vile ambavyo Mungu waga anatuma malaika na malaika wana record mambo gani tunafanya, nani tunaongea naye, nani tunaishi naye na tunaishije. Vivyo hivyo hizi monitoring spirit au roho fuatilizi zina record taarifa zako. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kutuma mtu ambaye anachukua taarifa zako. Nitakwambia baadaye. Sometimes kuna watu ambao tunawaweka karibu na ni watu ambao shetani anawatumia kuchukua taarifa za maisha yako. Nitakuonesha. Sema amen. Wangapi wanajifunza? Wangapi wanajifunza? Kama unataka kwenda mbali, lazima uwe unaelewa hizi siri za kiroho. Kwa sababu kuna watu waga hawaelewi mambo kama haya. Hata ukiwaambia anasema haya mambo mbona kama hayapo, mbona kama hayapo. Na yanaonekanaga kama hayapo kwa sababu ni ya kiroho. Na shetani hawezi akatengeneza kitu ambacho kinaonekana kwa sababu utamjua kwa haraka. Wangapi wananielewa? Kwa shetani anakuletea vitu ambavyo havionekani kwa macho, havitambulikani kirahisi. Atakuletea mtu ambaye ukimwangalia usoni unamuona ni rafiki, lakini amekuja kwenye mission maalum. Tukimtuma mpelelezi kwenye nchi kupeleleza nchi yote, yule mpelelezi inabidi abehave kama watu wa nchi hiyo ili aweze kupata taarifa, au abehave kama mtu wa kawaida, sio kama mtu fulani maalum aliyetumwa kupeleleza mambo yako, mpaka atakapokuwa amekusanya taarifa zako. Then anapoondoka na taarifa zako ameshapata zote, ndio unasema oh, huyu jamaa nilikuwa namwambia siri zangu zote, kumbe alikuja kuyachunguza maisha yangu. Kuna watu wengi wanaonaga maisha yao yanaharibika na hawaelewi kwamba shetani anataka maisha yao. Nitakuonesha vitu kadhaa hapo baadaye. Sema amen. Tuangalie kwenye kitabu cha Mambo ya Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 12. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 12. Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6. Tuanzie pale mstari wa 10. Okay. Tuanzie mstari wa 8. Maandiko yanasema basi mfalme wa Sham alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu, yani Elisha, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mstari wa 10, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme Israeli maneno ayanenayo katika chumba chako cha kulala. Mstari wa 13 akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Amen. Naomba tuishie hapa kwanza. Tunaona tatizo alilokuwa nalo mfalme wa Israeli ilikuwa ni tatizo gani? Alikuwa akikaa chumbani kwake, ameita watu kwa siri, anapanga mambo kwa habari ya taifa. Then kuna mtu mmoja alikuwa nabii anaitwa Elisha. Yeye alikuwa ni kama CCTV camera. Yuko chumbani kwake mbali Dothan, amekaa mlimani anaomba. Akiwa kule chumbani alikuwa na uwezo wa kuona vitu gani vinaendelea kwenye chumba cha mfalme wa Shamu. Kwa hiyo wanapojadiliana ya kwamba tutaenda tutamvamia mfalme wa Israeli, Elisha anatuma ujumbe, anaambia, anaenda kamwambieni mfalme wa Israeli asiende mahali fulani na fulani, kwa sababu mfalme wa Shamu amekusudia kwenda pale afanye kitu moja mbili tatu. Mfalme wa Shamu, akienda anafeli, mipango yake ikawa inafanya nini? Kwa nini inafeli? Inafeli kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa ana uwezo wa kuzidaka taarifa zake anazojadiliana na mtu chumbani. So analipanga jeshi lake, anapanga kikosi cha mauaji. Kila akituma kikosi cha mauaji, maandiko yanasema ilikuwa sio mara moja wala sio mara mbili. So alikuwa akituma mara ya kwanza anafeli, mara ya pili anakuta mission imefeli, mara ya tatu mission inafeli. Anaanza kujiuliza ni nani ambaye anatoaga siri za chumbani kwangu? Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati nikiwa ninapanga mambo yangu nakuta mambo yangu yameliki. So hata kwenye ufalme wa Mungu kuna watu ambao Mungu amewapa capacity ya kuweza kuangalia mambo ya watu tokea mbali. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama ambavyo ilikuwa kwa Nabii Elisha, kuna watu Mungu amewapa uwezo huo. So wana uwezo wa kutrack habari zako, wana uwezo wa kuzidaka habari zako tokea rohoni. Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Kwa utaona mfalme wa Israeli alikuwa anashinda. Na kwa nini alikuwa anashinda? Alikuwa anashinda kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa na macho ya rohoni na alikuwa na uwezo wa kumonita mambo yanayofanyika kwenye chemba ya ndani ya mfalme. Yaani macho yake yalikuwa yana uwezo wa kupiga mbio toka Dothan, yanaingia mpaka ikulu ndani. Kule ikulu alikuwa aenda anapakua taarifa, alafu anachukua zile taarifa anampa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo mfalme wa Israeli alikuwa anashinda kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa na macho ya kiroho na alikuwa na uwezo wa kuona mambo ya wapi? Ya rohoni. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo hata kwenye ufalme wa Mungu kama kuna watu ambao Mungu amewaweka ambao wana uwezo wa kudaka taarifa, wana uwezo wa kuchukua taarifa zako, wana uwezo wa kujua mambo yako ya siri pasipo kuwaambia. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa Mungu ameweka watu wa jinsi hiyo. Na angalia kitu kimoja sasa. Tunapozungumzia monitoring spirit, huo ni upande wa ufalme wa Mungu. Mungu ameweka uwezo huo, na uwezo huo ni kwa njia ya macho ya rohoni. Kwa njia ya Roho Mtakatifu una uwezo wa kuona. Na ndo pale unasemaga nimeona maono. Unaposema nimeona maono, maana yake umeondoka hapa, umeenda kufuatilia maisha ya mtu. Umeenda kufuatilia maisha ya mtu, umefuatilia, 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 alafu ukarudi hapa. Ndo pale unasema nimeona nini? Nimeona maono. Maana yake kuna rekodi unazo za mtu pasipo yeye kukwambia, pasipo yeye kukusimulia, tayari umeona. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Na katika ufalme wa giza pia kuna watu ambao shetani amewaweka na anawaweka kwa ajili ya kumonita maisha ya watu. Kwenye ufalme wa giza kuna watu ambao shetani anaweza akawaleta kwako, anawaleta, kazi yao maalum ni kumonita maisha yako. Kuna kitu nataka upate jioni ya leo, na naamini Roho Mtakatifu atatusaidia tumalize kila kitu. Sema amen. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Aliyekuwa na nini? Na pepo wa uaguzi. Akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, akafanya nini? Angalia maandiko yanasemaje? Akamfuata Paulo. So huyu mtu mwenye pepo la uaguzi alikuwa kazi yake anamfuata nini? Ila maandiko yanasema alikuwa ana pepo, manake alikuwa ni mganga wa kienyeji. Anaenda anajidai naye ni mtumishi wa Mungu. Asema angalia hapa mstari wa 17. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Angalia mstari wa 18. Akafanya hayo siku nyingi, sio siku moja. Kwa ilifika level Paulo alianza kuamini kwamba huyu ana roho wa Mungu. Mbona ametuelewa haraka? Wangapi wamenielewa? Sometimes Usijisikie raha kwamba watu wanakuelewa haraka. Sio sifa sometimes. Kwa sababu kuna watu wametumwa wakuelewe haraka ili wakuatake haraka. Wametumwa kwenye maisha yako wakuelewe haraka ili wakushambulie. Sasa lazima uwe unajua roho iliyoko nyuma ya huyo mtu. Kwa sababu kuna watu pia Mungu anawatuma haraka ili wakusaidie haraka. Wangapi wananielewa? Lakini kuna watu wanatumwa na shetani wakuelewe haraka na wewe uwaamini haraka ili wakushambulie haraka. Sasa lazima uwe na uwezo. Imagine huyu mtu, maandiko nasema akawa anaenda kila siku, anaenda kila siku, na maandiko nasema akafanya hivi siku nyingi, akisema hawa ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Nakwambia huyu jamaa ni mtu mzuri sana, anaonesha kwamba anakuappreciate. So kuna mtu anaweza akaja kwako akaonekana kama anakuappreciate, lakini hajaja kwako kwa ajili ya kukuappreciate. Amekuja kwako kwa sababu kuna kitu anataka. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Lazima uwe na macho ya rohoni sasa ya kuona kwa nini huyu mtu amekuja na anataka nini. Nitakuelekeza watu ambao shetani mara nyingi anawatumia. Mara nyingi ukiwaona mara ya kwanza unaweza ukafikiri kwamba ni Mungu amewaleta, lakini ukiangalia baadaye wakati umeshaharibu kila kitu, sasa kwa hiyo huyu jamaa alikuja akiwa na mission ya kuharibu maisha yangu. Na kuna mtu ndo unakuta analia anasema, yani nilimwamini kila kitu, yani pastor usione hivi, nilimwambia kila kitu, yani nimeonyesha kila kitu changu, angalia yani nilivyofanya, yani pastor mimi nakwambia. Nani aliyekwambia umwamini? Na ndio maana unapozidi kukua hautaki kuwa na marafiki wengi, kwa sababu maandiko yanasema hivi, ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake wenyewe. Kwa sababu gani? Hautajua ni nani alitumwa kupiga mshale kwenye maisha yako, kwa sababu kila mtu unayemwona anakuja unamuita rafiki. Kila mtu anayekuja kwako unamuita best friend. Kila mtu anayekuja kwako unamuonesha mambo yako. Haujui ni saa ngapi ulishambuliwa, haujui ni nani alikupiga, kwa sababu watu wote uliwaita marafiki. Na shetani anatumiaga upofu wa kiroho unaoweza kuwa nao kuyashambulia maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Ni bora uonekane mgumu kuwaamini watu kuliko ukawaamini watu kwa haraka na ukashambuliwa kwa haraka. Nitarudia tena, ni bora uonekane ni mgumu kuwaamini watu kuliko ukaonekana wewe kila mtu akija kwako unamwamini, kila mtu akija kwako unampa nafasi ambayo hakustahili, baadaye anakushambulia isivyopaswa. Na kwa nini anakushambulia? Anakushambulia kwa sababu ni wewe ulimfungulia mlango, sio Mungu alimleta kwako. Wewe ndio ulimpa access ya siri zako za ndani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Shetani anaweza akatuma mtu na akatuma mtu ili aje kimaalum kuyapeleleza maisha yako, kupeleleza biashara zako zitaendaje, kupeleleza ndoa yako inafanikiwa kwa sababu gani. So anaweza akatuma mtu kimaalum kwa ajili ya kuiangusha ndoa yako. Anakaa pale kama monitoring spirit, unamwona kama mtu mzuri, unamwona kama jamaa mzuri. Kuna siku watu wameshamwamini kwamba yule ni mtu wako wa karibu. Siku akifungua kinywa chake wanasema huyu jamaa hawezi kudanganya, alikaa naye karibu sana, tunajua anajua mambo yake yote. Sasa huyu alipewa mpaka nafasi ya kuingia chumbani, alikuwa na uwezo wa kuingia. So akiongea chochote watu watafanya nini? Watamwamini. Na shetani mara nyingi anatumiaga watu.